Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, how are you doing? Nina imani ya kwamba umzima wa afya, maisha mengine pia yanaendelea, na leo pia uko hapa kuweza kusikiliza kile ambacho Uchebe amekifanya ndani ya WASAFI, yani Uchebe na Diamond Platnumz sasa hivi. E bwana, unaambiwa ni kama binadamu na kiu ya maji, yani all the time 24/7 wamekuwa ni washikaji, na at any time tunaweza tukamwona Uchebe ndani ya WASAFI. Yani Uchebe anaweza kawa ni sehemu ya wanafamilia ya WASAFI, lakini pia anaweza kawa ni moja kati ya watu ambao tunaweza tukawa tunaona projekti zote za WASAFI akaanza kuzifanya. By the way, kwa wale ambao labda huenda hawamfahamu Uchebe, ni yule ambaye inasemekana ni bondia kwenye mwili wa Official Shilole, mrembo Shishi Baby, mama ntilie wa kisasa mjini, especially kwa wale ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam. Basi Uchebe ni moja kati ya wanaume ambao wanatambulika sana kwenye maisha ya Shilole. By the way, kwa wale ambao hawafahamu kabisa uhalisia wa mahusiano baina ya Uchebe pamoja na mrembo Shilole, ni kwamba Uchebe alikuwa ni mme halali kabisa wa Shilole, lakini mpaka sasa hivi bado hatujajua kwa asilimia zote 100, kwa sababu inasemekana kwamba Shilole mara baada ya kuweza kuingia kwenye mitafaruku na Uchebe aliweza kudai taraka, na taraka inasemekana lakini ya kwamba aliipata moja, japo mimi na uhakika hakuna mbaya na uhakika pia asilimia 100, kwa sababu haya ni mahusiano baina ya Uchebe pamoja na mrembo Shilole. Sasa huyo ndo Uchebe ambaye nina uhakika kwamba right now mwana HAS_BILLION mamen umemfahamu bondia ambaye aliyefanya macho ya Shilole kutoona kwa muda kadhaa. Sasa the big news ni kwamba sasa hivi Uchebe amejenga ukaribu sana na familia ya WASAFI, kuanzia Diamond Platnumz na familia nzima ya WASAFI. Maswali yamekuwa ni mengi, ni nini ambacho kinaendelea baina ya WASAFI pamoja na Uchebe? Basi mimi nikasema sio mbaya kuweza kusogezea hii update ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea baina ya WASAFI pamoja na Uchebe. Nitakuwa ninakusomea, najua hautovisikiliza vyote, amini hautoviona, kwa sababu nimeamua kuletea audio ili uweze concentrate pia na kile ambacho kitakuwa kinazungumzwa hapa, uweze kufahamu kila jambo. Cha kwanza ni kwamba WASAFI walipotangaza kufungasha virago na kwenda kwenye kambi ya Usafini, basi Uchebe aliweza kuiposti, na ni kama siku 4 tu ambazo zimepita, ambapo Uchebe aliweza kuposti akasema, mnaenda wapi tena jamani? Mbona zimebaki siku 6 tu? Akawatagi ati WASAFI FM na akawatagi ati WASAFI FM kwa zaidi ya mara moja. Na alichukua kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na ndo hicho hicho pia akawa amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram pia kwa ajili ya kuambia watu kwamba there is something here, there is something right here. Na aliposema hivyo tu, Mama Dangote akaja hapa ka like, na watu wapatao 2471 pia wakawa wamekuja na wakalike vile vile. So ni moja kati ya habari ambayo nimeipata right now, nikasema pia hii haina budi kuweza kufahamika pamoja na wewe mwana HAS_BILLION. Lakini ni kuinform jambo moja tu ya kwamba kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa ameposti wimbo wa Litawachoma ambao alikuwa ameshirikishwa na Zuchu. Zuchu ndio mwenye wimbo na Diamond Platnumz alikuwa ameshirikishwa kwenye huo wimbo. Kilichotokea ni kwamba Uchebe alichukua video, I mean picha ya kwanza kabisa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwenye gari, akaiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Wewe alichokifanya hapa, aliweza kuambia watu wote link in bio, na akasema hashtag litawachoma, hashtag official Zuchu, akamtagi at Diamond Platnumz, akaweka alama ya moto, akaweka alama ya masupana na gari, akaweka alama ya moto, akaweka alama ya simba na akaweka alama ya kidole cha kuonyesha kwamba fine, check on that, check on that. So Uchebe akawa amefanya hivyo, na HAS_BILLION nilivyoiona hii pia nikasema mamen, mwana HAS_BILLION, naanzaje kuiruhusu ipite bila wewe kufahamu ya kwamba Uchebe sasa hivi amekuwa ni sehemu ya familia ya WASAFI. Lakini pia ni kuinform tu ya kwamba hilo halikuwa jambo la kwanza kwa Uchebe kulifanya na la mwisho.
Uchebe aliweza kuendelea kutuwekea pia posti za wimbo, kipande cha wimbo ambacho kilikuwa kimetengenezwa na of course ni cha wimbo wenyewe wa Litawachoma Side to Side, Diamond Platnumz aka Zuchu featuring Diamond Platnumz. Ni moja kati ya vipande pia ambavyo vimewekwa mtandaoni na nimevipata nikasema okay, ni kipande kizuri of course. Na kwa upande wa Uchebe akaweza pia kukiandikia maneno ambayo yanasomeka hivi: available in all digital platforms now, so you can link in a bio, Zuchu featuring Lion, hashtag litawachoma, hashtag side to side. Hapa nimekisomea Uchebe, sijui Uchebe mbona umekosea? Amesema available no all digital platforms, yani haipatikani sehemu yoyote ile, lakini nadhani hapa alikuwa anasema available on, badala ya kuandika on ameandika no, available no all digital platforms hivyo. So ni moja kati ya posti pia ambayo Uchebe ameweka kwenye account ya Instagram. Mame, nilivyoiona hii ningesema oh yeah, inabidi hii pia imfikie mwana HAS_BILLION ambaye ametune in live kupitia HB TV. Lakini pia the same day Diamond Platnumz aliweza kuposti picha ya Side to Side ambayo inaonyesha project nzima ya Zuchu. Hii ni picha ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa kwenye gari moja. Juu kuna neno la Side to Side limeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini lina neno mbili hapo katikati, limejawa na weusi na the whole one is black, kama rangi fulani hivi ya black hivi. Ndio kitu ambacho alikuwa amekiweka kwenye hiyo account yake ya Instagram. Lakini pia Uchebe alikuja kariposti from Diamond Platnumz akasema, I told you at Diamond Platnumz, I told you we have, I told you, nadhani alikuwa anamaanisha hivyo Uchebe hapa alichokiandika, I told you we have a long Sunday and we call it Side to Side Sunday. Lakini aliendelea kwa kumtagi at official Zuchu na akasema is about to drop another one feature Lion. Then akaweka hashtag cheche, akasema hashtag double release, akaweka hashtag side to side, akamtag official Zuchu na akamtag pia Lion, akasema hashtag hits only and this is WCB for the life. Lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha uhalisia kwamba Uchebe ana support sana kazi za Wasafi. Na of course pia nimeona Diamond Platnumz ameweza pia kumtunga kwenye wimbo wake la Litawachoma, na tumemwona pia kwenye hii hapa Diamond Platnumz amekuja amecomment, amekuja ametoa maoni yake kwa namna moja ama nyingine, nikiashiria tosha kwamba Uchebe finally he is right there in Wasafi, either kwa kujipendekeza kama kawaida ama kwa urafiki ambao pia ni urafiki wa msingi sana. Kwa hiyo Uchebe tunaweza tukaconfirm hivyo ya kwamba ni sehemu mojawapo ya watu ambao watakuwa wanashiriki kwenye baadhi ya project ambazo Wasafi atakuwa anazitengeneza, lakini pia tunaweza tukategemea kuona vitu vingine vikubwa ambavyo vinaweza vikajitokeza kuanzia siku hii ya leo ambayo mimi nimeipata hii story na kuweza kuinform ya kwamba tayari Uchebe ameweza kujisogeza karibu na familia ya Wasafi. Hiyo ndo kazi yangu kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba 24/7 you get everything you deserve kutokea hapa HBTV. Hebu niambie, iwapo kama Uchebe ataingia pale Usafini, inaweza ikaja ikafikia hatua tena Shilole akamtamani? Niandikie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.